Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa twaendelea na darasa zetu kutoka bustanini, mada tulionayo kwa leo hii ni gharama za mabadiliko kama tulivyoiita, au nadharia ya utatuzi wa matatizo. Hii ikiwa ni video ya 9. Katika video ya 8 tulibainisha misingi halisi inayohusiana na masuala ya upatanishi, na tukaelezea kuhusiana na tija, yani kinachofuatia baada ya msuluhishi kusuluhisha, tija yenyewe inayopatikana ndani ya jamii, na tukaashiria yale yaliyotokeza zama za kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Bani Israili walilaaniwa kutokana na kwamba walikuwa katika hukumu zao wakibagua, wahukumu hivi mara, wahukumu vile mara, kutokana na ile hali iliyokuwa ikiwapata wanajamii wao. Na tukabainisha kuhusiana na yale yaliyotokeza zama za Mtume kwamba bibi mmoja Makhzumia ilibainika kaiba, akatumwa Usama kwenda kumwombea. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakukubali, aliingia kati na alikemea mno. Baada ya kuyaeleza hayo, leo tunataka kuongelea hasa nadharia halisi na misingi ya hukumu katika Qur'an na umuhimu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahum bilqist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Tafsiri ya aya, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, lau ikitokeza pande mbili za waumini za kinzana, zazozana, zapigana, zauana, fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma fa aslihu bainahuma, basi wasuluhisheni kundi zote, pande zote mbili zisuluhisheni. Fa in baghat ihdahuma faqatilu lati tabghi, na ikitokeza upande mmoja wa pande mbili zinazohasimiana ukawa haupo tayari kwa ajili ya suluhu, faqatilu lati tabghi, basi pigeni vita hilo kundi linalokataa suluhu, hatta tafia ila amri llah, mpaka kundi hilo lisalimu amri na kuelekea kwa yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamuru. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bilqist, na ikitokeza kundi hili limeserenda, limesalimu amri na likawa tayari kwa ajili ya suluhu, Basi wasuluhisheni kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala apenda waadilifu. Faida ya aya, aya yaonesha umuhimu wa suluhu ikitokeza watu wamezozana. Na lau mtakumbuka tuliyoyaongea kuhusiana na makasidi sharia, tulisema makasidi sharia yamejengwa katika mambo matano. Jambo la kwanza ni jalb almaslaha wa tahkikiha, ni kuleta maslaha mu'tabara na kulisogeza kila jambo ambalo ni sababu ya maslaha mu'tabara kupatikana ili wanajamii wafaidike nayo. Huo ndio msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni dar'il mafsada, kuyaepuka na kuwaepusha wanajamii na kila lolote lile la ufisadi, yani kinyume cha msingi wa kwanza. Yani hili linahudumia msingi wa kwanza, yani kila jambo lolote lile ambalo kwamba litakuwa ni sababu ya ufisadi kuenea ndani ya jamii inabidi liondoshwe. Msingi wa nne ni rafel asar, ni kuwaepusha. Msingi wa tatu ni rafel asar, kuwaepusha wanajamii na kila lolote lile litalowatinga na lolote litalokuwa ni sababu ya wao kutingwa, lazima liondoshwe ndani ya jamii. Na msingi wa tano ni hidayatu lilalamin, ni kuhakikisha wanajamii wanapata uongofu kuelekea kwa Mola wao kutokana na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakataza wakawa ni wenye kuyaepuka, na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamuru wakawa ni wenye kujihimiza nayo. Na msingi wa tano ni kuhakikisha kuziendea mbio sababu zitazopelekea misingi yote minne kupata kudhihiri kwa wanajamii. Sasa sababu iliyopelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuamuru kupigwa kundi, kupigwa upande ambao kwamba haupo tayari kwenye suluhu ni ule msingi wa kwanza na wa pili. Maana mizozo haina maana ndani ya jamii. Mizozo hupelekea uvunjifu wa amani. Mizozo hupelekea chuki kudhihiri. Mizozo hupelekea hata nafsi, mali kupotea. Nafsi kupotea kivipi? Maana atavokuwa na mzozo na wewe mtu au kundi fulani, au utapokuwa na mzozo na yule au na kundi fulani, lazima halipingiki, utajenga chuki, ila mara chache sana chuki isidhihiri. Utapoijenga chuki hiyo, na kadri chuki itavyoendelea kuzidi, ndivyo utakuwa ni na utayari wa kuyafanya mabaya. Madamu una chuki na chuki imekujaa, si rahisi kabisa umtakie mwenzako salama.
na amani. Maana kadri utavyokuwa wakutana naye utakuwa wakereketwa, kwa maana kila utapomuona hayupo ndivyo utavyokuwa wafurahi. Kumbe sasa unaweza ukawa tayari kwa hali yoyote ili huyo uliyemjengea chuki apotee usoni kwako, apotee ndani ya jamii. Na hili jambo sio geni. Wangapi duniani hapa wamepotezwa ndani ya jamii zao kutokana tu na chuki wanazofanyiwa na wenzi wao. Na mifano haipo mbali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa hakuwa tayari kuacha yale anayoyahubiri, kuacha yale aliyoyaleta kwa watu, basi chuki zilizidi kwa Makuraish kufanyiwa yeye. Mtume alifanyiwa ya kufanyiwa, alikuwa akiwekewa miba njiani. Usiku akija, wanajua njia yake, wanamwekea miba. Chuki hiyo, tija ya chuki. Mtume alikwenda Taif, alipigwa Taif na aling'olewa meno. Ni chuki inaenda inazidi. Mtume walipanga njama ya kumuua afe, apotee duniani. Chuki yazidi. Hebu tizama kadri chuki inavyopandikizwa na tija yake ni utayari wa mtu kuuliwa. Lau utachora grafu ya hili tulilolieleza, daraja la kwanza ni kuwekewa miba njiani, na kabla ya miba ni propaganda kwamba anaharibu jamii. Jamii yetu, amekuja huyu mtu na mambo ambayo kwamba hayafai ndani ya jamii yetu. Ikatoka katika maneno ikaingia katika vitendo, akawekewa miba njiani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haikutosha, alipigwa Taif, yani chuki inaenda inazidi. Hawakutosheka na hilo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walimuundia mbinu wamuue, na ndiyo sababu kuu iliyopelekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhama Makkah al-Mukarrama, kwao alikozaliwa yeye, na akaelekea Madina, sehemu ambapo kwamba sio ya kwao. Ni ajili ya chuki kuzidi ndani ya jamii. Hivyo kutokana na hali hii ya ujengaji wa chuki baina ya mahasimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamuru waumini kupiga kundi ambalo kwamba halipo tayari kwa suluhu. Bila shaka suluhu zilizojengwa katika misingi ya dini. Hakuna ambaye kwamba anaweza akasema kwamba mahasimu wawili wanapohasimiana wote wanalingana kwenye haki. Hapana, lazima patakuwa na upande uliozidiwa na haki, upo kwenye batil, na upande huu kama haukubainishiwa mrengo ulionao kwamba ni mrengo usiokuwa sahihi, basi hawa wenye kufanya suluhu, basi hawa wanaotegemewa ndani ya jamii watakuwa wao ni sababu ya chuki kuenea ndani ya jamii husika. Maana wakiwa ni wawazi Wakabainisha ya kubainishwa, bila shaka upande ule unaohusika na kasoro lazima utarudi nyuma, japo kwa kuficha yaliyoko nyoyoni kwao, na watapoyaficha yaliyoko nyoyoni kwao hayakudhihiri tena ndani ya jamii, bila shaka yatajapotea ndani ya jamii, hayatokuweko. Leo tulikuwa tunaongelea umuhimu wa suluhu kwa mahasimu wawili, ni kwa lengo la kuhakikisha amani na salama zapatikana na chuki baina ya wanajamii imepotea. Fuatilia wanajamii wenye kuzozana, utaona propaganda zatoka kwenye hali ya chuki itatoka kwenye propaganda inaingia katika kuchafuana. Hatuombe ifikie katika hali ya watu kuwa tayari wafanyie wenzi wao ubaya, lakini kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma asabana lam yakun liyukhtiana wa ma akhtana lam yakun liyusibana rufiat al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Lolote lililotupata halikuwa la kutuepuka, na lolote lililowahi kutuepuka halikuwa la kutupata, kwa kuwa tu Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria yale aliyoyakadiria. Hivyo maaswabana ndio itikadi yetu, wa malam yusibuna ndio itikadi yetu. Tuwe tayari kuisimamia haki popote ilipo, na tusiwe tayari kutokubainisha misimamo yetu kadri yatavyodhihiri mizozo, itavyodhihiri mizozo ndani ya jamii. Lazima watu wawe na upande, na kuwa na upande ni lengo la kuleta salama na suluhisho baina ya mahasimu wawili. Ujumbe huu haumwelekei yeyote ila yule ambaye anayetaka kufaidika. Hatujatumwa, tumo katika kuelimisha. Hivyo unaweza ukachukua funzo kutokana na ujumbe huu, maana wewe ni kiumbe tu miongoni mwa viumbe. Hakuna lolote ambalo kwamba linaloweza kupelekea ukamdhuru mwanadamu isipokuwa tu lile ambalo kwamba amelikadiria Allah, na usisubutu kuja kuwa sababu ya mwanadamu kudhurika, ujue unabeba dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.